Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Wanasema serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan hailali. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan haifumbii jambo macho. Serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imempa onyo kali mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Je, unajua imempa onyo kali juu ya nini? Basi baki na sisi ili tuweze kukupa undani wa taarifa hii. Hii ni Mseto Media na mimi naitwa Limo Grandson. Nikukumbusha mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, usubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo habari na taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Siku kadhaa hapo nyuma tuliona kule Murieti Arusha wananchi wakiwaburuza viongozi akiwemo diwani na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope, yaani barabara iliyosimama maji, huku wakitaka viongozi hao waone hadha na shida ambazo wananchi hao wanapitia kwenye barabara hiyo. Wananchi hao walioshika viongozi mikono huku na huku na kuwapitisha kwenye maji machafu ili viongozi hao waone barabara hiyo, je, ni barabara ama ni madumbu ya maji. Baada ya wananchi hao kufanya hilo, mkuu wa mkoa wa Arusha alipokuwa anaongea na viongozi akiwemo makamu waziri mkuu, aliongea juu ya swala hilo la wananchi kuwaburuza viongozi kwenye matope na kusema tena ikiwezekana wazomewe sana na waburuzwe kwenye matope vizuri. Ikifikia mahali wananchi wamekuta uchafu kwa barabarani, wauchukue na wapeleke nyumbani kwa viongozi hao, kwani hiyo itakuwa ni hamasa ya kufanya viongozi wafanye kazi kiuadilifu, wakiamini kwamba asipofanya basi wananchi watachukua sheria hiyo mikononi. Paul Makonda aliongea mengi juu ya hilo akisema serikali ya Rais Samia imetoa fedha kwenye mkoa wa Arusha, lakini viongozi hawaelewani, wanazozana, na ndio maana pesa hizo zinarudishwa makao makuu na hazifanyi kazi katika mkoa huo.
Jana niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Murieti. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako, ninawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananchi wana shida, wana changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri ya jiji la Arusha imerudisha takriban bilioni 20 katika serikali kuu. Kwa nini wanagombana? Ni majungu, fitina, ushirikina, halafu wananchi wanakosa maendeleo. Sasa nimewambia kila mtu akae vizuri kwenye nafasi yake. Na kwenye huu mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtatusamehe, diwani na nani, mwenyekiti wa mtaa na mbunge wasiofanya kazi yao wazomewe, waburuzwe kwenye matope ili wapate nidhamu ya kuwa na uchungu na wananchi.
Na
Wasiishie tu hawa, hata wakikuta kwenye mtaa ni mtaa mchafu, wananchi wa mkoa wa Arusha na wahamasisha wachukue ule uchafu wote kwenye ule mtaa wakarundike kwenye nyumba ya mwenyekiti wa mtaa.
Sasa baada ya Makonda kuongea maneno hayo na kuambia wananchi kwamba wawaburuze na wazomeki kweli kweli viongozi hao, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa imejitokeza na kuongelea swala hilo, huku ikitoa onyo kali na kusema hiyo sio kauli ya serikali bali ni kauli ya Paul Makonda. Lakini vile vile Mchengerwa ametoa onyo kali kwa viongozi, hasa wenyekiti wa kamati za mkoa za ulinzi ambao ni hawa wakuu wa mikoa kama Paul Makonda, kutotoa kauli hizo ambazo zinaweza zikaleta matatizo au mtafaruku kwenye nchi, kwani leo kitatokea Arusha lakini kesho kitatokea mkoa mwingine.
Niliona ile clip pale Arusha, wananchi wakimtembeza diwani, na nikaona maelekezo ya mkuu wa mkoa akisema Endeleeni kuwatembeza. Mimi ni kwanza niwapongeze wakuu wa mikoa, mnafanya kazi nzuri, lakini lazima nikiri kwamba hayo si maelekezo ya serikali. Hayo si maelekezo ya serikali. Wajibu wetu ni kwenda kutatua kero za wananchi. Na kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya, tuna wajibu wakati wote kuhimiza wananchi kutochukua sheria mkononi. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tuwahimize wananchi kutochukua sheria mkononi. Matukio haya yakitokea, leo yametokea Arusha, kesho yatatokea huku, kesho kutwa yatatokea huku. Si utamaduni wetu wa Tanzania, si utamaduni wetu. Kwa hiyo ninawataka wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kujizuia kuhamasisha wananchi kuchukua sheria mkononi. Si maelekezo ya serikali na si utamaduni wa Mtanzania. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Mtazamaji wa Mseto Media, hicho ndicho kilichotokea, ambapo tumeona serikali kupitia kwa waziri wa TAMISEMI imekanusha na kuonya kauli ile iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, wewe una lipi la kusema? Je, tuachie comment yako hapa chini na sisi tutasoma. Hii hapa ni Mseto Media, mimi naitwa Limo Grandson. Baki na sisi, lakini hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu tunazoziweka soon.